Vijana wameaswa kujitambua na kujielewa nini hasa wanataka na kipi cha kufanya kwa maslahi ya maisha yao pamoja na familia zao. Yameelezwa hayo ikiwa ni katika sherehe za kuwapongeza wanafunzi waliomaliza masomo yao ya kidato cha nne na kubahatika kuendelea na masomo, ambapo michezo mbalimbali walishiriki na kufurahia pamoja. Hafla iliyoandaliwa na taasisi inayoshughulika kusafirisha wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi pamoja na kutoa elimu.
Hamna kuokota. Bismillah. Wapigeni makofi japo kidogo jamani. Sio kwa wivu. Mchango nini? Mchango. Pigeni makofi.
Geukeni. Geukeni, geukeni. Haya, mara ya kwanza alianza kaka, sasa hivi ataanza dada. Haya, dada, chagua glasi ipi ina pesa. Haya, glasi yake yeye hii hapa. Makofi.
Mkurugenzi mtendaji taasisi ya ROZAK Sabra Abdallah Hamisi amesema kwa kuona umuhimu wa kipekee kwa vijana kujitambua pamoja na kuwa na maisha mazuri ya hapo baadaye, taasisi hiyo imejikita kuwapatia elimu bure wanafunzi pindi wanapokuwa skulini au nje ya hapo.
Lengo au dhamira ya kufika hapa leo hii ni kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha nne wa mashule mbalimbali ambao wamemaliza mitihani yao 2022 na matokeo yametoka karibuni. Baadhi wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu, lakini baadhi wanatarajia kujiunga na masomo ya elimu ya advance. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wetu. Sisi kama ROZAK tunashughulika na masuala ya kitaaluma kwa wanafunzi, tunawashauri, tunawapa mwelekezo, tunawapa mwongozo. Basi tumeona ni vyema na sisi leo kujumuika nao ili kazidi kuwapa hamasa katika masomo yao ya huko wanapoelekea. Wanafunzi ni wengi na tunashukuru tuna bondi nzuri ya wanafunzi wa form 4. Takriban tumetembelea mashule mengi sana ya form 4, lakini hawa imekuwa kama kwa niaba ya wale wenzao na hawajachaguliwa kwa kigezo chochote. Ni wanafunzi ambao wanakuja kutembelea katika ofisi zetu katika kuwashauri, katika kutafuta mwongozo wa vyuo, na sisi pia tunawalink wanafunzi na vyuo vya nje ya nchi. Wapo baadhi yao hapa ambao tayari washaanza hizo process na wanaelekea huko nje ya nchi, lakini hawa ni kwa niaba ya hao wengine ambao wapo majumbani. Sisi kwa upande wetu, kwanza kama nilivyokwisha kusema, kazi yetu ya mwanzo ni kuwashauri wanafunzi. Kwa hiyo lazima wanafunzi wa sehemu tofauti tofauti, wa hali tofauti tofauti, tunapowafikia kwa namna moja ama nyingine, kuwapa hizi taaluma, kuwapa hizi elimu, kwamba wanakutana na changamoto nyingi mashuleni kwanza, hususan ambao wanamaliza kidato cha nne ama kidato cha sita wanapotaka kwenda katika elimu nyingine. Kwa hiyo tunawapa ushauri kwanza ili mtu ajue karia yake anapotaka kwenda itamsaidiaje. Lakini pia kwa wale ambao hali zao ni za chini, tuna hii sasa hivi program ya mkopo ambayo inaitwa REF, ROZAK Education Financing.
Kushirikiana na PBZ ambao wao watawapa wanafunzi mikopo watakwenda kusoma huko nje ya nchi, na watalipa wadhamini wao ambao watakaochukulia hiyo mikopo, na mwanafunzi kuanzia diploma mpaka kuendelea anaweza kupata hiyo fursa ya mkopo. Jambo zuri, lakini tunashukuru so far mpaka sasa hivi hatujakutana na hiyo changamoto mpaka mwanafunzi kurejeshwa, kwa sababu kabla ya kuondoka tayari tunawekea misingi ya kuwaelimisha, kwa sababu kila mmoja anatoka kwenye mazingira tofauti na mazingira wanayokwenda kule hawajakulia, kwa hiyo ni mapya kwao na ni lazima waanze kujitambua kabla ya kuondoka. Kwa hiyo huwa tunaandaa zile session mbalimbali katika kuwapa nasaha, katika kuwapa maelekezo, katika kuwapa ushauri huku wanapokwenda waishi vipi na lengo gani litakalowapeleka huko. Lakini kama inatokezea changamoto kama hizo, sisi tunashirikiana na chuo katika kukaa na mwanafunzi na mzazi na kujua tatizo nini. Mwisho wa siku tunatafuta solution ya pamoja. Ushauri wangu ama wito wangu hususan kwa wanafunzi ambao wanatuangalia, sisi tumefanya kazi hii takriban kwa miaka mingi, lakini inazaa matunda mengi na imekuwa na tija kubwa kwetu, kwa sababu tunapomwona mwanafunzi tumemshauri jambo zuri la maisha yake na likamsaidia, kwetu sisi ni faraja. Sasa ushauri wangu kwa wanafunzi ambao wanaofahamu au wanaosikia hizi fursa kutoka ROZAK, basi wasisite kuja kuzisikiliza ama wasisite kuja kufata huo ushauri, kwa sababu tunatoa bure, ni tumejitolea kwa ajili yao. Lengo ni wasome, aidha ikiwa ni ndani ya nchi ama ni nje ya nchi, lakini lengo ni wao kujitambua na wanini watakachosoma baadaye. Kwa hiyo wito wangu wafike ofisini kwetu wapate ushauri ili wajue baadaye wanaenda kufanya kitu gani.
Kwa upande wake, Yusuf Muhammad Suleiman ambaye ni meneja uendeshaji na udahili wa taasisi ya ROZAK alikuwa na ushauri juu ya wanafunzi hao.
Ushauri wangu kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4 na wanajiandaa na hatua inayofuata ya either diploma au wanaotaka kwenda advanced level ni kwamba wafanye uchaguzi sahihi sasa hivi, kwa sababu form 4 ndio baseline ya yote. Huwezi kwenda chuo kikuu bila kutokea form 4, huwezi kwenda masters bila form 4 certificate, huwezi kwenda PhD vile vile bila form 4 certificate. Kwa hivyo uchaguzi atakaofanya kwa kutokea form 4 ndio utakao determine maisha yake ya mbele yatakuwa vipi. Kwa mfano, unataka kwenda chuo kikuu, chagua ni chuo gani uende, ni kozi gani ukasome ambayo ukimaliza itakuwa na manufaa kwako na kwa nchi yako, kwa sababu Wizara ya Elimu inatoaga mwongozo wa fani ambazo ni za kipaumbele kwa kipindi hiki ambacho tunachukua. Hivyo wanafunzi tunawashauri wapitie miongozo hiyo ili ujue naye kitaka kwenda diploma nisome kozi gani ambayo ina uhitaji, ili usije kwenda kusoma kitu ambacho pengine kwa sasa hakipo kwenye market. Wanaokwenda advanced level vile vile wafanye uchaguzi sahihi wa combination za kwenda kusoma. Usichague combination tu kwa sababu marafiki zako wamechagua au wanakwenda marafiki zako wengi kwenye combination hiyo. Wewe ndio msomaji, kwa hakikisha unachagua combination nzuri ambapo ukimaliza kidato cha sita utakuwa na option nyingi kwenye fani za vyuo vikuu hapo baadaye. Kwa huo ndio ushauri wangu kwa wanafunzi wote walioko form 4. Wasisite kufika ofisini kwetu kwa ajili ya kupata ushauri zaidi kuhusiana na fani, combination ya kuchukua kwa advanced level na kadhalika.
Naye Abdurazaki Abdallah Juma ni mmoja kati ya waliomaliza masomo ya ngazi ya juu na kujikita katika taasisi ambazo zinashughulika kuwasaidia wanafunzi walio maskulini.
Jambo ambalo limenifanya mpaka nikaingia katika Zank Trust Education Link ni kuweza kuwasaidia wanafunzi. Sawa? Kwa wanafunzi wa Zanzibar tunawajua alivyo. Kwa hiyo mimi nikaamua na baadhi ya viongozi wengine kuweza kuanzisha kitu ambacho kuweza kuwasaidia wanafunzi kama kuwapa ushauri nasaha na baadhi ya mambo mengine. Unajua bila ya kwenda hivyo tunakuwa yani hatuwezi tukafika mbele. Jambo kubwa kwamba wanafunzi uwape ushauri na njia gani unaweza kufanikiwa. Sawa, unamkuta mwanafunzi anasoma lakini unakuta kwamba hana malengo katika masomo yake. Unakuta mwanafunzi yuko form 6 lakini hajui baadaye anataka kuwa nani. Kwa hiyo lazima ukae naye umshauri maisha yanavyokwenda na jinsi gani, kozi gani ambazo zinaweza zikamsaidia katika maisha yake baadaye. Kwa wanafunzi ambao sisi tunawashauri na wanafunzi ambao wale ambao wapo maskulini, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wale ambao wameshaanza kusoma, wanataka kwenda kusoma vyuo ikiwa ndani ya nchi ama ikiwa nje ya nchi. Naambia bwana, chuo hichi ni kizuri kutokana na hichi na hichi na hichi na hichi, lakini kozi hizi ukisoma basi lazima utafanikiwa katika maisha yako kutokana na sasa hivi dunia inavyokwenda. Sasa dunia ni science na teknolojia, lazima mtu umpangilie vizuri ili aweze kufanikiwa.
Na vijana ambao mimi mpaka sasa hivi labda nimekuwa nao ni vijana ambao 20 ambao nimewashauri na mpaka sasa hivi ushauri wangu wanafanya kazi na tunaenda nao vizuri sana. Nashukuru alhamdulillah, Allah awawezeshe na Allah awafanikishe katika malengo yao. Mimi ninachoshauri wanafunzi kwamba wa focus na maisha yao. Sawa. Kutokana na sasa hivi usipo focus na maisha yako basi hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kukushika mkono. Sawa. Kwa hiyo focus na kile ambacho mwenyewe unachokitaka. Mimi nataka kuwa daktari. Basi focus na soma kwa bidii ili kuweza kuzifikia zile ndoto zako ambazo wewe mwenyewe umejiwekea. Mimi nataka kuwa mwanasheria. Basi yani lazima ufocus na kile ambacho mwenyewe umejiwekea na ndivyo utakafanikiwa. Anasema Allah kwamba, anasema kwamba jisaidie nikusaidie. Sawa. Kwa hiyo unapo focus na Allah naye anakusaidia. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wanafunzi kwamba wa focus na mambo ambayo ya msingi zaidi. Mambo ambayo yasiokuwa na msingi waweke pembeni. Kutokana na sasa hivi wao ni vijana na pia baadaye wanaweza kuwa wazee, wanaweza kuwa watu mbalimbali na katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo usipo vijana, yani kijana usipokuwa tayari sasa hivi kuandaa maisha yako baadaye, sidhani kama kuna muda mwingine ambao unaweza kuandaa maisha yako baadaye. Unapotengeneza maisha yako sasa hivi, mavuno yake unaweza kuja kuyaona baadaye, baada ya miaka 9, 10. Sawa, sasa hivi unasoma, una focus na maisha, lakini kwa nini sasa hivi unasoma? Kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Sawa. Yes, ni kitu hicho ambacho mimi ninachoshauri wanafunzi.
Baadhi ya wanafunzi waliobahatika kujumuika katika hafla hiyo nao walizungumzia kile walichokipata baada ya kufika katika taasisi hiyo.
Najisikia vizuri kwa sababu nimehisi kama nimeshusha mzigo tayari kwa kumaliza mtihani. Stress zimetoka na matokeo pia yameshatoka, alhamdulillah, mazuri. Na washukuru wazazi wangu pamoja na familia yangu kwa kunipa chance ya kuendelea masomo yangu. Taasisi wamefanya jambo zuri kwa sababu wana moyo mzuri na wakarimu mpaka kutuita hapa, manake wamejitahidi kufanya hivyo, kutujumisha sote na kufanya hivyo walivyofanya wenyewe. Na tumefurahi sana wanafunzi wote kwa sababu tumepata chance ya kujuana na watu wapya na kupata mambo mapya na kujua vitu vipya pia. Mimi nawaomba wasikate tamaa kwa sababu kufanikiwa sio kusoma tu, kuna vitu kibao ambavyo mtu anafanya na anafanikiwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kupambana na waendelee wakaze buti, wajitahidi kufanya mambo ambayo wao wenyewe wanataka.
Kwanza kwangu mie najivunia na najisikia vizuri sana tu kwa kuwa nimefika level hii mpaka sasa hivi. Nashukuru sana. Lakini pia katika ushauri wangu na washauri wenzangu wakisikia fursa hizi za ROZAK bado waje tu. Waje, maana nafasi bado zipo open, bado intake ya mwezi wa 3 bado ipo na gharama zao ni nafuu, kwa hiyo itabidi waje tu.
Matokeo sio kama nilivyokuwa nataka, lakini matokeo nishati, matokeo ndo ashaitwa matokeo, yanakuja kwa heri. Kwa hiyo wanafunzi wenzangu wa kidato cha 4, sote tumefaulu, tunashukuru na sote tunaendelea, lakini mtu asikate tamaa, aendelee na safari. Kwa kweli nashukuru sana kampuni hii ya ROZAK. Ni kwa kweli nilikuwa nishakata tamaa, lakini kuna rafiki yangu akanambia twende sehemu fulani, tukaja nikaonana na Mr. Yusuf, akanipa ushauri mzuri, akanambia unaweza kuendelea kusoma, akanichagulia kozi ya kusoma, na mpaka hivi sasa kwa kweli namshukuru sana Mr. Yusuf kwa kunichagulia kozi ya kusomea, na Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo huo huo.
Taasisi ya ROZAK ina takriban miaka 2 tangu kutoa huduma zake na imeshafikia wanafunzi katika kuwapatia elimu kwa 80%.
Anataka kupiga picha ruksa. Hii ni keki. Makofi jamani, makofi, makofi, makofi. Mmepoa, mmepoa. Kwa niaba ya wanafunzi, makofi mengi kwa MD.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.